Alafu wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kwenye birthday yako baby.
Kwa nini unapenda kunivunjia heshima?
Heshima gani? Nikuja kwenye birthday yako na kukuletea zawadi.
Hivi unajua ni mtu mzima? Alafu mimi mambo ya kitoto nishaacha. Kugombana gombana hivi kila saa nishaacha ujue. Nani amekwambia mimi na shida na zawadi zako? Sivitaki hivyo vizawadi vyako, ondoka navyo.
Hivi ni nani anakupa jeuri hapa kijijini? Ni hao warugaruga ndo wanakupa kiburi?
Unajua kwa utashi wangu, unakula kwa baba, unavaa kwa baba, unakaa nyumbani, kila kitu unafanyiwa na wazazi. Lakini kuna mtu ambaye anahangaika, anateseka, anakula kwa jasho lake. Na ndio huyo anayenivuruga kichwa.
Kwa nini umebadilika? Hivi hata uthamini kama nimeendesha gari zaidi ya kilomita 70 kutoka mjini mpaka kijijini kuja kwenye birthday yako,
Wewe hata kama ungekuwa umetoka mwezini, hainiumizi. Muhsin haniumizi. Unanichukulia mimi kama vile wanachuo hivyo ambavyo unawapa vishilingi shilingi hivi zawadi zawadi, eh? Unanichukulia mimi hivyo? Wewe ukui. Bado uko kwa babako. Na ukija kuzingatia, mimi nimeshakuwa. Na wewe ulishawahi kumwambia babako kwamba wewe unaitumia ile gari kama guest?
lakini mpaka sasa sijajua kosa langu ni nini.
Muhsin, wala huna makosa. Mimi ndo na makosa kujipa imani juu yako. Sasa please, naomba uondoke.
Mbona umebadilika sana? Nani anayekubadilisha huku porini? Au umeshaanza kula ndizi za wanakijiji? Ni?
Acha ujinga wewe.
Jamani, kuna nini hapa?
Hujui nimetoka naye wapi? Kwa naomba utuache tu.
Ni sawa, lakini kwa hapa kijijini kwetu mwanamke kupigwa sio sahihi. Olivia, rudi ndani. Janet, nenda ndani.
Wewe kama nani unamwambia aende ndani? Wewe kolo tu. Mkulima wa kijijini unanuka mboga mboga unamwambia aende ndani.
Kijana, mchukue mwenzako.